Zinazoshtaki mtu wa Mungu,
Do not listen to the news that persecute the servant of God.
na ukiziangalia zimechukua kwa watu wa nje ambao walishafukuzwa kwenye hiyo huduma.
When you look, watch, they've taken to the people of outside who were already chased out of that ministry.
Wangetaka kupata uhakika, wangeenda kwa watoto wa TB Joshua, wangeenda kwa kina wise men, wangeenda kuwafuata walioondoka kwa baraka.
If they wanted to have the assurance, they would have gone to the children of TB Joshua. They would have gone to the wise men. They would have gone to those who have left with blessing.
Hata hii huduma ya Rise and Shine, ukimfuata niliyemfukuza hapa, hawezi kukuambia habari njema.
Even this ministry of Arise and Shine, if you follow the one who are chased out, they cannot tell you good news.
Na kwa nini waongee wakati amekufa?
And why should they talk while he's already dead?
Wanaongea kumshtaki mtumishi?
Are they persecuting the servant of God?
Kumbuka, hawamlengi yule, wanakulenga we kukuharibu.
Remember, they don't intend him. They intend to destroy you.
Mnisikize vizuri sana.
Listen to me very carefully.
Na hii kanisa kote duniani.